Wewe unachokizungumzia ni kwamba tangu tumetangaza kumsajili Clatous Chota Chama tumepata impact gani kama Yanga? Kwanza tumepokea makolo kama 3,000 ambayo yamekiri kwa vinywa vyao hayataki tena shida, yamehama na Chama kuja Young Africans, na tunawaandalia tukio maalum la kuwakabidhi kadi makolo wote, na nitumie fursa hii kuwaambia makolo wengine ambao mnataka kuhama, mnajisikilizia, huyo sio mama yenu. Tutawapokea kama wenzenu 3,000 waliokuja mpaka sasa hivi, kama ambavyo Ronaldo alihama na watu wake akaenda nao Madrid, wako pia makolo 3,000. Nikianza kuwataja hapa nitachukua muda mrefu. 3,000 akiwemo na mzee wangu mzee Kamwe. Kifua sina, nisamee mzee wangu. Alinifuata kwa siri akaniomba, mwanangu, najua sasa kwa umri wangu na haya maradhi yanayonisumbua mimi usinitangaze kwamba nakuja kwenu. Lakini sasa mzee inabidi aelewe kwamba hakuna namna, mtoto wake aliyomzaa friji bovu, baba amehama na yeye amekuja na mwamba wa Lusaka kwa wananchi, na yeye pia tutamtambulisha kwamba katika makolo 3,000 uliwapokea yumo pia baba yake na mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika. Sifia tu DM, wewe mwamba kweli, lakini mahaba haya ya wazi ndio nimeyashuhudia. Sasa hapo hajafika bado, akifika kwa tumeandaa mpango mzuri, na hii itakuwa darasa zuri kwa timu zote ambao huwa zinafanya usajili. Tumeona watu wengi sasa hivi wamebadilika kwenye video na wao ta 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 ta. Nimeona jana wametambulisha mtu mmoja kama nani Mkude na akajifanya kalaiki page. Yaani kumekuwa na copy and paste nyingi kwenye masuala ya kutambulisha wachezaji, sababu watu hawana creativity. Kwa hiyo tumetoka hapo tumekwenda hatua nyingine. Clatous Chota Chama yupo kwenye orodha ya wachezaji bora wa muda wote barani Afrika, kwenye top 20 au top 15 wachezaji bora wa muda wote barani Afrika. Huyu Joshua nani? Joshua nani huyu? Sio mchezaji mbaya. Tuelewe, sio mchezaji mbaya, ila ni aina ya wachezaji ambao Yanga tulikuwa nao miaka 4 iliyopita. Sidney Urikhob, Patrick Sibomana, Juma Balinya, those type of players 4 years ago. Kwa hiyo msiwashindanishe eti jamani, Zambia ina mwamba huyu, wachezaji wengine waliobakia pale wa Zambia, ukimtoa Clatous Chota Chama unampata striker. Huyo striker sasa mwamba ni mmoja, alafu kuna striker wa mpira ambaye ni Kennedy Musonda. Baada ya hapo kuna wachezaji wa CAF Confederation Cup ambao unaweza ukaenda ukawapata, ambao wanaweza kuja kucheza hatua ya awali, wakupeleka makundi, mkaenda mkawasha moto mkafukuzwa. Wapo wa namna hiyo. Kwa hiyo msiendelee kufanya comparison, mtakuwa mnawaingiza cha kweli kweli. Sisi tumetambulisha mtu mmoja tu, nchi nzima imetetemeka, kwa sababu huyo mtu ni mwamba, huyo mtu ni mwamba. Swali la mwisho,